Kuongea kuhusu hii dunderhead government. Hii serikali wametuzoea sana sisi watu wa Azimio, wametuzoea mbaya sana. Na watu wa Azimio, baba akiita watu tokeni teketeke, baba akiita watu tokeni teketeke.
In gi kon kawuono gibiro kiongozi. Temuza
Hii serikali la kwanza walituambia after 100 days unga itapungua bei, lakini sasa hii ukiangalia bei ya unga iko juu. Juzi walitudanganya ati wameleta mahindi sijui kutoka wapi na Meru, sijui ilikuwa 20 tons, sijui 3 tons. Sasa hii hiyo mahindi hata hatujui iko wapi. Tumeletewa unga nyingine hapo wanasema ni 160. Na hiyo unga ya 160 nasikia ukijaribu kupika, yani hiyo unga inakaa kama mchanga, haivi kwa sufuria. Hiyo unga ya 160 ukijaribu kupika haivi, Ya GMO inakaa tu kama mchanga, hiyo unga haiwezi iva.
GMO.
Sasa hawa jamaa waache kudanganya sisi. Ya pili, William Samoei Ruto, nilikuona jana ukaenda ukalaunch sijui dam huko Meru, na hii dam barabara una launch kila siku. Hakuna siku ulienda ukasema unafungua barabara ulilaunch siku fulani. Sasa hiyo dam najua utalaunch mara 10. Mimi nakwambia serikali ikikushinda kuendesha, achana na serikali, mpatie Raila Amolo Odinga serikali yake. Achana na serikali, wewe huwezi ongoza serikali. Ya tatu, Gachagua.
Waambie Gachieta.
Gachagua unasema unataka kupiga vita zile pombe za haramu huko Mount Kenya. Mimi nakuuliza, we ni deputy president. Una claim ulichaguliwa na Wakenya wote, na saa hii dawa za kulevya hiyo vita unapiga huko Mount Kenya.
Gachieta.
Unasahau wewe ni deputy president wa kila mahali. During Moi government uliona Moi alikuwa anapigana mambo za hizi illicit brews and drug abuse. Alikuwa anapigana na watu kila mahali, sio Mount Kenya peke yake.
Kama nimeamua ni tena
Lakini hii yako ni kama kuna kitu ambacho unatuficha. Alafu nasikia Mount Kenya kama unaenda kukunywa pombe kila mahali, ukituma kwa till jina inatoka Gachagua.
Azibonga, hii ni platform
Sasa wewe Gachagua unajipiga kwa sababu hizo pombe ni zako wewe mwenyewe. Uko na kampuni za pombe tumejua. Funga hizo kampuni mwanzo ndio uende ukataze watu wasikunywe pombe, kwa sababu hizo kampuni ni zako. Kampuni zako ziko Ruiru, zingine ziko hapa Kahawa West, tumejua wewe uko na kampuni za pombe. Watu wakilipa na till jina inatoka Gachagua. Sasa wewe usitudanganye sisi. Alafu Boni Khalwale, juzi ulituaddress unasema ati sahi government wanasanya ushuru alafu wanaendelea kutumia. Hiyo ndo maana civil servant cannot get their salary on time. Mi wacha nikwambie Boni Khalwale, you are not the right person to address us about revenue collection. Alafu mi wacha nikwambie Khalwale, wewe wakati ulibaki, wakati haukuchaguliwa senator last time, ulikuwa maskini kabisa. Ulikuwa unaomba mpaka MCA, yani shilingi 10. Sasa hii wewe ni senator. Sasa hii wewe ni senator, sasa unapiga kifua na hiyo mshahara. Na sisi tunakujua hiyo mshahara zako utazipoteza, unakula tu Omanga kila siku. Hata juzi ulionekana hapa Kware juzi kama uko na Omanga, mlikuwa sijui walikuwa wanaingia kwa bagani ile ile ba waliingia kwa ile lodge Boni Khalwale na Omanga, hapo ndio walipatikana.
Fly Emirates. Eh, hiyo juu. Hapo. Omanga. Emirates.
Sasa mnasikia wananchi, mnasikia ni Boni Khalwale ndio wanaharibu serikali. Unasikia? Unasikia Omanga alipatikana wapi? Hapa Kware. Wanapiga baba hapa alafu wanarudi hapa na Boni Khalwale. Waliingia kwa bagani.
Emirates.
Sasa hebu sikieni wananchi. Hebu sikieni vile hao jamaa penye waliingia na Omanga. Boni Khalwale ndiye alikula Omanga, si mtu mwingine. Ni Boni Khalwale. Tunakujua wewe. Wewe ndio ulikula Omanga. Sasa wewe tunakukujia. Alafu ya tatu, Baba Raila Amolo Odinga. Nilisikia Kimani Ichung'wah akasema sijui bipartisan sijui nini nini. Achana na hizo. Sisi tunataka maandamano. Tuliona maandamano tatu, unga ikakuja 160. Tunataka maandamano tatu tena, Unga ikuje so. Mandamano tatu nyingine unga ikuje 50. Haya, hapo tutasema sawa. Alafu maisha irudi chini.